Amina, mbona leo umewahi sana kuja?
Amna, si unajua leo Ijumaa nimeruhusiwa mapema shule nikamwja kusalimia.
Ni kweli umeruhusiwa mapema lakini nategemea. Si unajua saizi mchana jua kali kama hili, eh? Alafu unakuja watu walikuwa wanakuchukuliaje?
Sawa, ila si unajua nimekumisi sana ndio maana.
Nalijua hilo lakini angalia na muda wenyewe. Eh? Watu wakikuona watakuchukuliaje? Sio tunaona kama ile mambo mengi, si unajua?
Basi mimi nisamehe.
Sawa, haina shida. Vipi lakini masomo?
Masomo fresh.
Uko poa eh? Naona wewe upendeza. Vipi lakini umekula?
Nimekula.
Umekula? Wow. Ndio nikakuchukulia chips. Leo umekataa chips leo?
Sitaki leo nimeshiba.
Ah, kweli umeshiba. Ah, niambie.
Fresh.
Masomo yanaendeleaje?
Safi.
Kweli eh?
Yanaenda.
Poa, jitahidi kusoma. Si unajua? Unajua hata mwanetu akija kukua naye, iwe kidogo mwanetu kasoma. Sio baba hajasoma, mama naye hajasoma inakuwa sio.
Kwa hiyo najutia tena.
Ndio hivyo. Jitahidi bwana, jitahidi kusoma soma.
Sawa, nimekuelewa.
Na mimi nitajitahidi kukusomesha.
Soma ni kisogo hapo.
Amna bwana. Si unajua na bibi wangu.
Basi sawa.
Niambie. Lakini Amina, wewe unasema uje kutembea.
Vipi kwani?
Unasema vipi kwani hujui kilichotokea?
Nini?
Ila da, yani wewe utakuja kuniua mimi.
Mimi nani na mwanzo mwezi?
Sawa, mimi ndo nimekuanza, lakini si ungekataa. Lakini Amina, mimi utakuja kuniua mimi wewe. Nani? Fresh, ingia mwanangu.
Bwana vipi karibu?
Da, fresh mwanangu, niambie.
Safi kama kawaida.
Kama kaa niambie.
Ah, si
Tupo mwanangu.
Mbona tuition hapo unafundisha fundisha kidogo.
Mwanangu shaanza bwana.
Ah, si. Mbona ondoka tena masomo yameisha?
Hamna.
Kumbe mwanangu mambo kama hayo unapiga kabisa tuition vizuri.
Mwanangu unazingua mwanangu. Unipigia hata simu babu.
Sasa mimi mara ngapi naingia mwanangu karibu naye mambo gani nasi?
Sasa unajua harakati zenyewe muda sio mwanangu. Poa mwanangu, niambie.
Poa.
Mambo mengine vipi?
Fresh kabisa. Sasa nimekupitia mwanangu na kimchongo kidogo tukakicheki kule.
Naam. Au sio?
Eh.
Basi barida, ngoja niamke hapa nivae ndo tuenzetu.
Fanya chapu mwanangu tukapata riziki kidogo. Si unajua tena.
Barida mwanangu.
Tembele lote hili ndugu yangu. Nyanya unazo nyingi?
Dadangu sasa hivi zimeshuka bei.
Sio zimechukua bei tena.
Kuna genge hapo tu jirani na nyanya sasa hivi nyingi wanapanga nyanya kwa.
Tembele inataka nyanya nyingi, inataka mafuta mengi. Lakini hata kichopikwa tutakula. Tutafanyaje na ndo maisha yetu haya.
We dada, kama unavyonijua mdogo wako kwenye kitengo cha mapishi. Hata ikiwa nyanya moja, lakini napokaa jikoni utaliona litakuwa zuri tu.
Haya.
Na yaweza kupika.
Ndio maana shemeji yangu tumbo linamtoka. Mapishi bora.
Umeona eh? Mwanangu huyo anarudi shule mwenyewe.
Mama shikamoo.
Mboga inakuwa tamu.
Marahaba za shule.
Mama mdogo shikamoo.
Marahaba mwanangu, kwema?
Za shuleni.
Pole ya masomo. Kanuna.
Wewe, hebu njoo kwanza.
Anakuta hatujapika hapa mwenyewe.
Saizi ndo narudi shule mama?
Ndio mama.
Saizi. Mbona kama umechelewa?
Hamna, mwalimu wa leo mwenye kipindi chake anachelewesha kama nini.
Lakini unapoenda shule unaoga wewe?
Ndio mama, naoga.
Hata harufu kali mno. Unanuka puu. Imekuwaje? Mtoto wa kike. Na kikwapa nini?
Sina kikwapa.
Eh?
Sasa mama nakwambia ununue perfume utaki.
Perfume haina ulazima kwa wewe mwanafunzi. Chota maji yako, jaza kwenye ndoo. Nenda bafuni, kaoge, ujisugue, paka mafuta yako kama kawaida. Perfume unataka perfume wewe ya nini?
Nimekuelewa mama.
Eh?
Sawa.
Oga vizuri.
Dada basi tena.
Basi vipi?
Ushamsema mtoto kashakusikia huyo.
Simsemi, namwelimisha huyu. Inabidi awe msafi.
Kweli unavyosema, lakini dada yangu wewe tena.
Kwa mdomo mimi.
Nakujua. Sio mdomo dada. Unasemaga ukweli, lakini tena unaposema unaposita.
Sasa hivi.
Salama, karibu shemeji.
Sana shem, kwema?
Kwema.
Naona upo.
Nipo.
Habari yako sister?
Salama za kwako?
Safi mzima wewe?
Mzima.
Naona upo.
Karibu.
Haya, asante.
Dadake vipi?
Safi mambo.
Poa, upo eh?
Nipo karibu.
Safi, vipi mke wangu?
Safi, kwema.
Safi mzima.
Mzima.
Naona upo unapambana.
Eh.
Sawa sawa.
Shemeji, mbona umekaa mbali?
Mimi nipo shemeji, usijali.
Nimetoka bwana mke wangu, nimetoka huko mambo yameingiliana.
Mm.
Yaani kiufupi kazi hiyo hakuna. Yaani tunahangaika kote lakini mambo yaani mpaka sasa hivi unavyoona mpaka sasa hivi sijala, njaa inaniuma kweli mke wangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo fanya mpango chochote ulichokuwa nacho mimi nikale kwanza maana
Yaani hapa leo biashara ndani ndo hamna kabisa. Yaani leo biashara mbaya kweli mpenzi wangu. Yaani hata sijui tunafanya. Na kila siku nakwambia na wewe usitegemee sehemu moja, unatakiwa upambane. At least ukizunguka huku ukizunguka huku, wote sasa umekazania sehemu moja. Ndio tatizo lako.
Kwa hiyo unanisimanga hivi.
Sio nakusimanga ila nakwambia ukweli. Tatizo lako ukiambiwa nayo ukweli unakasirika.
Basi sawa,
Sasa ndio umekasirika.
sasa unanisimanga mimi nifanyeje sasa?
Haya basi subiri nikupe. Haya shika.
Sawa.
Basi ndio hivyo, jitahidi kutafuta sehemu zingine, usitegemee sehemu moja.
Basi poa mke wangu, wala mambo. Basi tukale kwanza tujue tunafanyaje, mambo mengine yaendelee. Poa basi dada yake baadaye.
Haya, karibu.
Shem. Poa baadaye.
Haya basi jitahidini jamani.
Haya poa.
Haya ni shoga yangu nina mtihani. Ah, hapana kwa kweli.
Kwa hiyo sasa si umwache.
Namwachaje na mimi ndio nishapenda shoga yangu sawa, unafikiri utapata wapi vijana dogo kama hao? Yaani hiyo ndio changamoto, tatizo wazee, tatizo nao hawana kazi, yaani wewe acha mpaka tuanze kutumia hayo marijani sio leo.
Haya, vumilia.
Bwana jana ule mzigo uniagiza. Nilienda kumpa mshikaji lakini sasa akasema wewe nao unazingua kwenye mazingira ya fedha unakuwa mzito mzito kidogo.
Ah, kwa maana bora kushtaki kwako au sio?
Ameona bwana jenilalamikia lakini akanigombeza sana sasa mimi sikutaka nikufikishie direct yani nikwambie bwana yeye 1 2 3 ungeenda kuzozana kwa mambo yangekuwa mengi.
Ah, si unajua lakini ndugu yangu kwamba mzigo wenyewe lazima uzungushie. Biashara zenyewe inabidi usizungushe, upate hela ndo umalizie. Sasa ndugu yangu analalamika kitu gani kama biashara hazijui?
Hata kama sasa inatakiwa sometimes uwe mwaminifu Karimu. Kwa mtu anapokupa mzigo wake mrudishie kamili kwa sababu naye mwenyewe ana malengo yake ya kufanya.
Basi poa ndugu yangu, mimi nimekuelewa.
Maana mimi mwenyewe nishaanza kuwekeza pale matofali kadhaa pale.
Ah?
Nataka ninyanyue chumba kimoja kwanza.
Fanya mpango mwanangu upate mjengo na tuvimbe.
Na ndio inavyotakiwa kidogo tunakuwa tunaepuka vitu fulani.
Vizuri. Sasa fanya mpango uoe sasa ndugu yangu.
Ah. Kwa mimi nitaoa, mambo yanakuwa taratibu taratibu. Huwezi tu ukakurupuka tu from nowhere mimi naoa. Lazima upange kwanza mikakati mambo yakae sawa.
Sema mwanangu ukitaka kuoa usichukue msichana wote yani. Chukua yule wako jimama wako yule.
Ah, yule pale mwana utawala pale mimi yani pale.
Chukua kabisa weka ndani.
Ah, bado kwanza kuna process nazipanga.
Process za nini babu? Unataka ufanyeje? Ujenge gorofa?
Sasa mbona kama unanilazimisha mzee nipe basi mali ni nikimbize chafu.
Bwana bwana. Ah bwana tuachane na hayo lakini niambie ndugu yangu.
Kuna jambo ambalo mimi nilikuwa nataka nikwambie. Karimu ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu kitambo sana. Na nikaona kukaa na hili jambo moyoni sio vyema. Nikaona tu ni lazima tu nikwambie kwa sababu kama rafiki yangu bado nakupenda nakuhitaji pia. Jambo ambalo mimi nataka nikwambie kuhusiana na yule mwanafunzi yule Amina. Juzi nimekukuta naye Karimu. Sasa ndugu yangu yule si mwanafunzi yule.
Da, ndugu yangu kisa nimekuongelea kuhusu demu wako ndo kana bwana nayo nipangilie umo sio?
Hivi kitu unachokifanya Karimu kweli ni kitu kizuri?
Kitu gani ambacho unachofanya kwake kibaya? Kuna baya yote unafanya kwake? Mimi nishajua ndugu yangu. Wewe unavyoona mimi natuna nini wewe roho inakuuma sana mshikaji wangu. Wewe umependa jimama lile. Baki kuwa na jimama lako. Mimi niache nipate vidogo dogo.
Hamna Karimu, lakini nafikia stage lazima tuambizane. Yaani unatafuta matatizo ndugu yangu. Sababu yule ni mwanafunzi, bado anasoma. Wazazi wake wanategemea kupitia tunamsomesha mwanetu ili mradi baadaye aje kutusaidia. Lakini wewe naona unataka kukatisha malengo yake.
Wewe usiogope kwa sababu mwenyewe natumia kinga. Siwezi nikatembea hivi hivi ndugu yangu. Unalijua hilo.
Kinga sio sababu, shida ni mwanafunzi yule.
Wewe unaongea kwa sababu hujui ni kitu gani yule mtoto anaponipa.
Yasema kweli, maana siku ile nilipofika hapa nikaona anafunga funga vile.
Ah, kudadeki wala. Yaani mwanangu wewe mchunguzi sana, mmoja fanya kazi sniper yani.
Hamna mwanangu, sema niko nakushauri, ipo siku mimi utanikumbuka kwa mambo yangu nakwambia unajua.
Basi haina shida, mimi nitalizingatia hilo swala lako, ndio tunafanyaje.
Kwa mwangalifu bwana, najua wanafunzi wale.
Haina shida ndugu yangu.
Hivi shoga yangu kwanza umesema unataka kusuka, unataka kusuka lini?
Kesho kutwa.
Unasuka kweli maana wewe mambo yako wewe.
Nasubiria nipate sponsor.
Sponsor tena?
Ndio.
Wewe tena kwa masponsor.
Sasa je mjini hapa unaishije kwa mfano?
Haya.
Ndio hivyo tena. Vipi kuhusu yule kaka?
Yupi?
Umeelewa? Yule shemeji yako.
Shoga yangu mniache. Umemwelewa nini?
Ah, kama anazo nitapita naye.
Oi wewe usinichekeshe shoga yangu. Mimi kusema kweli yule shemeji yangu hela hana. Hivi za kusema gari sijui nini kama hivyo masponsa yako shoga yangu hapana. Yule wanabangaiza tu na mme wangu. Wakipata kazi wanafanya, wakipata kazi wanafanya hivyo hivyo vijira vya vyakula. Lakini kwa kusema magari shoga yangu sikudanganye.
Basi.
Hamna.
Basi mimi namwacha wa nini sasa? Wakati mimi mwenzako nataka.
Sawa, unataka gari shoga yangu.
Sasa kumbe. Shoga yangu mimi simtaki. Maana habari ya kutafuta hela kumpa mwanaume wala mimi sina.
Shoga yangu. Kwa hiyo mimi ninavyompa mimi mume wangu naona mimi akili sina hivyo. Sasa.
Ah, sikusemi wewe.
Ah, shoga yangu hapo unanisema mimi sijapenda hapo.
Hapana, sijakusema ila mimi hiyo kazi siwezi ya kumtunza.
Haya. Wewe mwenzetu tafuta hayo madanga.
Nitatafuta usijali.
Oa vipi mwanangu?
Fresh waje.
Baya, sibuku na kutosha mwanangu.
2000 basi tutumie.
Wewe nini mwanangu?
Kweli sasa mafuta sasa panda bei.
Barida mwanangu. Pamoja basi.
Baridi basi.
Niambie.
Poa.
Mambo mengine vipi?
Fresh.
Sawa, lakini si unajua kwamba hapa nishapigiwa simu kwamba nataka mimi niondoke.
Sawa.
Kwa nimpigie baada ya kufuata, si ndio? Eh, hello.
Vipi?
Oa, shebi uko wapi mwanangu?
Mimi niko kijiweni hapa.
Oa, njoo mtaani basi chapu mfuate mwa mtu, si unajua?
Baridi basi poa.
Chapu basi babu usiweke.
Poa kama upepo.
Ah, barida mwanangu.
Usiweke ndoni.
Ah, sichelewe, si unajua. Kwa hiyo usiweke unajua kaweka nini? Acha mambo yako.
Aka. Da.
Ah, na. Poa, ndio hivyo. Ngoja aje akufuate huyu. Uende bwana, mimi nende nikapambana, si unajua?
Vipi sasa?
Nini?
Kwani tumeongea nini tulipotoka?
Kitu gani?
Mimi nimekuelewa mzimu afanya kama hivyo na.
Umenielewa vipi?
Wewe hujui na mwa kama mtoto sasa.
Wewe hujui kama mimi na mpenzi wangu?
Yule mwenye kitambi yule.
Ndio nimekipenda kitambi.
Sasa atakupeleka wapi na masikio yake kama nini?
Ndio nimekipenda kile kitambi sasa.
Achana naye bwana.
Nani nitaenda kumwambia?
Nani?
Yeye naenda kumwambia.
Huyo mwenye kitambi? Mimi naambia kaka yako.
Wajishaue. We vipi? Lione kwa sura bovu.
Amina. Amina. Njoo mwanangu. Njoo mwanangu, njoo msichana wangu, binti yangu mzuri mwanangu wewe. Njoo mama. Umesikia mwanangu? Nasuuza ndoo hii.
Kwa ndoo hizi mwanangu ukachote maji hapo japo ndoo mbili ije kupika mwanangu. Si unajua tena leo umewahi kurudi, umerudi mapema. Kalete maji ndoo mbili mwanangu tupike.
Soma mdogo mdogo nyinyi mlikuwa mnafanya nini hapa nyumbani? Mimi nimerudi shule nimechoka, njaa inaniuma, mna hata kitu afu unaniambia nikachote maji.
Jamani, we mtoto, we Amina hakuniambia hivyo mimi kweli. Kwa maana wewe hutaki kuchota maji?
Ah.
Amina, yani umekuwa na dharau kiasi hicho? Ina maana hutaki kunisikiliza mwanangu, ina maana ukienda shule ufanyi kazi? Eh? Mbona wenzio wanasoma na wazazi wao wanawasaidia kazi? Ama kweli Amina sasa hivi umekuwa jeuri. Si wote tumesoma, lakini tulikuwa tunawasaidia wazazi wetu kazi.
Jamani, yani tumelisusa hata kumwagia maji bure.
Eh? Mwagia dada, kisima ndio hiki pia mwagia.
Mbolea ndio hiyo tunayo, lakini shida tu.
Wewe acha tu dadangu, kila kitu mwizi kama hivi.
Unachota maji ndugu yangu.
Nachota maji dada. Naona narudi mihangaiko yako. Basi ndio hiyo dada. Njoo kwanza. Maana hata ndio sijaijaza kwanza hapa, njoo kwanza nikusimulie aliyotokea leo.
Kuna nini tena jamani?
Huyo Amina, huyo alichokifanya leo dada.
Amina wako huyu?
Amina wangu huyu huyu dada, kumbe unasemaga kweli dadangu.
Kuhusu nini?
Amina kumbe jeuri dada, nilikuwa siamini, leo ndo nimeamini. Amina akanikuta pale naosha zangu ndoo mwaya, akarudi mapema tu shule. Nikamwambia Amina kachote maji tuje kupika hapa. Alichonijibu sasa, yaani nyie kutwa nzima mmekaa hapa, mmeshinda hapa, mmeshindwa kuchota maji, mnanisubiri mimi nitoke shule ndo nichote maji. Kweli dada, nimeamini Amina jeuri. Leo nimeamini. Amina hakunijibu vile mimi, afu huyo ndani go.
Wewe si ndo mtetezi wake? Mimi kila siku nasemaga jamani, mtu ajionee mwenyewe. Kwa sababu nikiongea mimi naonekana nina mdomo. Sasa kwa sababu leo umeyashuhudia, Amina ni mjeuri. Amina ni mwanangu nimemzaa mwenyewe lakini ni mjeuri. Maana mimi naonekana nina mdomo, ninachonga sana. Haya yaliyokukuta mwenzangu leo.
Dada leo nimeamini. Maana naonaga kama unamuonea, lakini ya leo dada aliyofanya Amina leo, we acha tu.
Amina nimemzaa ndio.
Sijaamini. Hapa mwenyewe nachota maji hapa nikapika.
Ndio mwanao, vumilia, pambana hivyo.
Ndio hivyo. Ui, Mungu wangu. Ndio yenyewe zito hiyo.
Wewe ndo mtoto wetu, pambana naye. Dula mwanangu. Mimi leo bwana nataka nikwambie jambo.
Jambo gani tena mama?
Huyu dada yako huyu sielewi mimi shule yake anaposoma. Huyu mtu akitoka asubuhi hapa saa 4 yuko nyumbani. Siku zingine saa 6 yuko nyumbani. Wakati mwingine saa 1, saa 12 yuko nyumbani. Huyu anasoma shule gani? Na ana ratiba gani? Mimi mbona nachanganyikiwa jamani?
Lakini wewe mama si mzazi?
Ni sawa.
Unatakiwa ulifuatilie hilo. Utaposhindwa ndo tuambie sisi.
Mimi ni mzazi sawa, sijakataa. Lakini mpaka ninakuita wewe kaka mtu nataka na wewe ulijue. Kesho na kesho kutwa isije ikaonekana mama alinyamaza kimya, mtoto anafanya mambo ya ajabu. Mimi napita ninauza mabamia huko nimpe mwenzangu hela ya shule, anunue daftari afanye nini, lakini ratiba sielewi.
Basi sawa mama, haina shida. Mimi nimekuelewa. Ngoja mimi nilifuatilie na nikibaini. Na imani yeye mwenyewe ananijua mimi nilivyo. Wala hamna shida mama.
Nitashukuru kama utakuwa umenielewa. Wewe ni mtoto wa kiume. Lazima ulifanyie kazi.
Haina shida, mimi nitalifuatilia hilo mama.
Naomba unisaidie baba ili swala, kwa sababu mimi mwenyewe ujinga wangu sikagui madaftari. Yaani ningekuwa nakagua daftari leo ningejua leo kasoma nini, leo kasoma. Sasa nimemwachia kufanya mimi shughuli zangu sasa kuzunguka hizo.
Hilo sasa ndio kosa mama.
Ndio ujinga nao usema mimi.
Kwa sababu wewe ndio upo naye nyumbani kila siku. Na unatakiwa ufanye kila kitu wewe. Unajua asilimia nyingi watoto wa kike kwa wazazi hawa inakuwa ni changamoto. Sio wengine tukifuatilia hapo inakuwa tunaonekana tuna mdomo sana. Mimi ni mkali, sipendi ujinga. Kwa sababu tunachanga hela kwa sababu mdogo wetu asome na tunapambana ili mradi mdogo wetu afikie lengo zuri.
Malengo ndio tunachotaka.
Haina shida mama, mimi nitalifuatilia hilo.
Sawa bwana. Ndio maana nimeamua nikwambie leo.
Wewe ujishikilie kitu kidogo na napenda wanawake wa watu, angalia mdogo wangu.
Sio jishikilie na yule loana.
Oh.
Yule loana.
Jishikilie.
Akoje na loana.
Mademu wa watu sipendi kuwatongoza mdogo wetu, angalia.
Kwani nimemtongoza basi na
Sasa umemfanya nini? Sasa mtu atatoka huko mpaka atafika hapa yeye chizi.
yule mapepe bwana.
Yeye chizi hajaona watu wanakufuata wewe mdogo wetu.
So waoni wewe demu ile mimi mwenyewe ile nimeelewa sasa.
Kwa mpaka uanzishiwe yani.
Sio hivyo blaza, na unakosea.
Angalia, kuna wengine wanakuja na roho ngumu hapa kijiweni.
Yule asubuhi kaja huko na pesa yake ya kulalia, ntolea namba aniweza.
Angalia sasa.
Niko na mchinji ingeuvuta.
Wewe haya bwana, mimi nakwambia kwa jishikilie.
Oa vipi hapo leo?
Baridi niambie.
Ah, mlamu utawala sio?
Cheo si? Vipi hapo? Ona ile ile.
Naona ile
Oa nipeleke kati mwanangu hapo kwanza na changu
Nampangilia ndombolo mdogo wako.
baridi.
katucheki hapo jinsi gani?
Kuna mshamba kaja kuniletea ngondo hapa rafiki yangu kati kajifanya kuzima sisi.
Mafuta yenyewe anayo au unamwambia tu aende? Mafuta yenyewe anayo.
Ah, mafuta kwenye mafuta tena full tank umo.
Au angalia, unaenda kuishushia mbele hapo utakuwa nyonzo hapo.
Vipi hapo? Tawala au sio? Baridi.
Unahesabu namba hapo ama
Mimi ndo bado nimeamka wewe.
Shikamoo kaka.
Marahaba, hujambo?
No.
Huku umetoka?
Nimetoka pale kwa rafiki yangu.
Rafiki yako nani?
Ashura pale.
Mbona wewe simjui?
Ashura mjui kaka?
Simjui.
Rafiki yangu tunasoma wote.
Ah, alafu jana nimekaa na mama, kaniambia habari zako. Sasa hivi umekuwa jeuri, kazi hufanyi, kila unachotumwa jeuri, shule unatoroka, shida nini?
Shule natoroka. Afu kaka wewe usimsikiza, mama kashaanza kuzeeka yule.
Ndio. Kwa hiyo kashazeeka mama yako.
Mama kashaanza kuzeeka yule. Uzee unampeleka vibaya. Sasa mimi sifanyagi kazi pale nyumbani.
Mbona mimi jana nimekaa naye ananiambia wewe jeuri, kazi hufanyi, shule unatoroka, shida nini mdogo wangu?
Shule mimi natoroka kaka.
Unahangaika na nini? Angalia, siku nikija kujua, nitakuzibua, nafikiri unanijua kichwa changu. Sawa?
Sawa kaka.
Haya, safari njema.
Unajua mke wangu mimi mpaka kukufuata hapa na jambo moja ambalo nataka nikueleze.
Mm. Mm.
Mimi mpaka sasa hivi unavyoniona hapa sielewi, hali yangu yani imekuwa mbaya mbaya, sielewi.
Mm.
Si umenielewa? Kwa mimi hapa nimekufuata kwa sababu hapa yenyewe nimemwacha mama mwenye nyumba kule nahisi.
Mm.
Maana si hata kodi sijalipa. Na isitoshe mama mwenye nyumba ananisumbua. Yaani mpaka sasa hivi unavyoona nahisi nimekuja huku, lakini kule nahisi nyumbani anaweza kanisubiria.
Mm. Kwa sasa tunafanyaje? Tunaenda kumchamba au tunafanyaje? Maana hapa mimi mbona sijakuelewa.
Sasa tukamchamba, si ningegombana naye mwenyewe, sitaki mizozo na yeye, ndio maana nimekufuata wewe. Lengo la kukufuata wewe unajua, maana mimi sielewi, sina hela. Si umenielewa? Mimi nimekuja hapa mwenyewe naelewa mazingira yangu, mimi sielewi.
Tatizo lako wewe sasa, mambo yako unanishtua mpenzi wangu. Niambie yani. Yaani unanishtua na nikupiga kama hivyo kodi. Mimi sasa nafanyaje?
Sasa mwenyewe sikujua kwa sababu sijapanga. Na sasa mimi nifanyeje sasa?
Aya, basi baadaye tunakuja nyumbani, tutajua hapo hapo tutafanyaje.
Mimi naondoka hapa, nataka niende kwa Karimu, ila saa mbili mbili iwe uhakika unajua.
Kwa hiyo unakuja na mboga.
Sasa mboga mimi nikwambia sielewi, au nikuonyeshe mpaka walete. Sielewi, sina kitu. Wewe pika tu hata majani, sisi tutakula.
Yaani wewe tena. Haya poa.
Fanya hivyo sasa.
Haya poa.
Ah, mimi nacheza kwa.